Crazy Rocket now available on PMBet.
Fresh mwanangu, vipi?
Kama kawaida, sauti imekauka.
Kama kawa. Da, nilikuwa na mafua, malaria nini ila tunasongesha niambie.
Okay, mmepoteza kwa goli 1-0. Ubora wa Yanga Princess ulikuwa uko wapi leo?
Mchezo mzuri, Simba na Yanga wamepishana leo kucheza, wameonyeshana uwezo. Kila upande imeonekana kama mtu ana ubora. Sema mpira ni mchezo wa makosa. Mistake imefanyika kwa mabeki wa Simba, Yanga akapata goli kipindi cha pili dakika za mwanzoni kabisa. Lakini ukiangalia mchezo ulibalance, wanashambuliana kwa zamu. Ukiangalia asilimia kubwa wanawake wengi wana uwezo. Yaani ukiangalia kuna wachezaji unaona wazi wana uwezo kucheza hata timu hizi za wanaume. Unaona kabisa mchezaji ana nguvu. Kama yule namba 10 wa Yanga yule si nani yule?
Ambaye amefunga goli.
Yule unaona kabisa ana uwezo mkubwa, wachezaji wazuri na mpira umebalance. Sasa hivi pia natamani hata vikosi vingine iwe na motisha kama hizi Simba na Yanga ili ligi ya wanawake iwe na mvuto. Kwa sababu mechi pekee ambayo inakuwa na mashabiki ni ya Simba na Yanga. Yeah.
Ukitoa namba 10 ambaye amescore leo goli, Edna Lema, unahisi wapi alikuwa ame win kikosi cha Simba Queens mpaka kupata matokeo mazuri?
Naacha Yanga Queens, si ndio? Ndio nasema mpira ni mchezo wa makosa. Timu zote zimecheza kwa kubalance. Zilikuwa zinashambuliana kwa zamu, wanapanda wote, wanashuka, wana balance, wana block vizuri. Kitu kizuri na unaona kabisa matokeo yamebalance, ni mchezo wa makosa tu. Lakini unaona kweli kama Yanga ameshinda goli na ameshinda kwa mpira kwa sababu wamezidiana uwezo uwanjani katikati. Lakini mimi sikupenda sana jadili hii mechi. Nilitamani sana tuweke kidogo mambo sawa jamani. Tuweke mambo sawa jamani kidogo tu. Nataka niweke kidogo mambo kidogo sawa kidogo tafadhali jamani waandishi. Natakiwa mumuelewe rais wa mpira Tanzania. Wananchi wamuelewe alichokimaanisha rais wa mpira Tanzania. Rais wa mpira akatumia neno moja tu, akasema kwamba nyinyi mpo sawa. Tafsiri yake hivi nyinyi mnaelewa? Tafsiri yake nyinyi mnaelewa alivyosema? Hivi mpo sawa, tafsiri yake unaelewa? Kwamba hivi vilabu Simba na Yanga ndio vilabu pekee vinaipa ugumu bodi ya ligi na TFF. Nakosea? Hamna mtu asiyejua Tanzania. Hivi vilabu Simba na Yanga ndio vilabu vinaipa changamoto bodi ya ligi na nani na TFF. Simba na Yanga wana maovu kibao wanayafanya, bodi ya ligi wanaficha. Kwa hiyo wewe unaponyosha kidole bodi ya ligi, je, wewe uko sawa? Hivi unaelewa swali lake? Kwa hiyo tafsiri sahihi. Yule hakukosea kumaanisha vile. Kamaanisha kuna muda inahitajika nini? Busara kwenye mpira.
Hapo unaigusa Yanga, unamgusa Bugatti.
Mimi nimesimama upande wa rais, kama nimesimama kama mwanasheria wake. Mimi mwanasheria kujitegemea. Kwa hiyo lazima nimtetee, mumuelewe. Maana naona waandishi wengi, watu wasiojua mpira, watu wasiosoma, watu wanaotafuta trend, wameweka ma media kumchafua, hawaelewi ile kumaanisha nini. Kwani Haji Manara hajui kama mpira Tanzania una uchafu? Hajui. Wewe muulize Haji Manara, hujui Simba na Yanga zinaleta uchafu kwenye mpira Tanzania? Wewe muulize hilo swali. Muulize Feitoto walimpataje Yanga bila uchafu? Muulize Yanga mwaka 2017 alichukuaje ubingwa bila uchafu? Wewe muulize. Bodi ya ligi wamewakumbatia Simba na Yanga, wewe kuhusu kaa huko. Wewe endelea kuosha vyombo. Umesikia? Kwa hiyo unatakiwa mumuelewe Rais Karia. Tanzania Simba na Yanga hataki kulalamika kwenye maamuzi yoyote, kwa sababu wao ndio wavunjifu wa sheria. Tanzania Simba na Yanga imehujumu timu ya taifa, nyinyi mnajua hilo? Simba na Yanga ndio imehujumu timu ya taifa, nyinyi mnajua hilo? Wao wanajua. Ndio maana mfuatilie mambo. Zamani ilikuwepo timu za ligi haruhusiwi kuchezesha wachezaji kuzidi watano. Uongo kweli? Au uongo kweli?
Twende wewe, si ndo data.
Zamani ilikuwepo hauruhusiwi timu ya ligi kuu kuchezesha wachezaji wa kigeni zaidi wangapi? Watano. Tafsiri yako unajua ni kwa nini? Wachezaji wa ndani wapate nini? Nafasi ili timu ya taifa ifanye nini? Imarike, si ndio? Simba na Yanga hakwenda siasa zao mpaka sasa hivi wana wachezaji 9 kwenye timu za ligi kuu. Haji sio Tanzania, wewe Burundi, wewe Mkenya. Mbona mnanyamaza, mmetumwa ni siasa?
Watu wanasema unatoka kwenye point, unatoka kwenye
Sio pointi. Uelewe, muelewe Rais Karia. Yanga, nisikilize.
sasa hapo unazungumza na sisi au na Haji?
Wote, sikiliza. Yanga watakuja kucheza dabi na aibu. Nakwambia, wasoona kasi. Kasi wakishaguma kule watakuwa kwa dabi watacheza wachezi. Vichwa wataweka wapi? Haya, so wanaenda kasi kwenye mahakama. Mahakama ikishakwambia huna haki, unafanyaje? Jibu unafanyaje? Uchezi. Kasi ishakwambia kama kesi ya Bernard Morrison umebuma huna haki. Kwa sababu ukienda kasi unaulizwa tunaomba ripoti ya bodi ya ligi, wanayo? Yanga wanayo? Haya, kesi imekuja kushtaki nini? Eti wao tumecheza sisi tumenyima pointi 3.
Refari Ezimeni kwa wapi? Tunaomba ripoti. Wanayo ripoti hawana. Kwa hiyo watakuja kucheza dabi na aibu, sura zipo chini, na mashabiki tusiwaone hao kwenye dabi, tusiwaone hao. Tukiwaona viboko, tukiwaona kwenye dabi viboko, Nini hao?
Kwa ugomvi. Kwa ugomvi sasa.
Sawataki kuja, wanamogopa Mpanzu, wanamogopa Mpanzu.
Bwana, umesikia kama
Huyu bwana ajibiwe. Huyu bwana ajibiwe kabla hajaondoka. Ajibiwe hapa hapa, sawa? Anajaribu kupoteza umma, anajaribu kupotosha watu, sawa?
Wajasoma, mimi wajasoma bwana.
Huyu anapotosha watu.
Mandala, usikimbie Mandala.
Ona,
Usikimbie Mandala.
Hajasoma, hana elimu,
usijali, usijali.
Mnabishana hapa.
hana elimu.
Hii ni miemko ambayo
Wewe mwenyewe umesema sina
Siwezi kuongea na mtu hana elimu.
sikiliza, nisikilize.
Mandala, wewe
Elimu hana,
Nisikilize.
Mandala, wewe mwenyewe subiri basi
elimu hana,
Wana Simba wana
Mandala.
elimu hana.
miemko.
Mandala subiri.
Kafu Pro.
Wana Simba wana miemko.
Wewe mwenyewe
Sikiliza.
Wewe acha miemko.
Mandala, wewe mwenyewe umesema waandishi hawajasoma, tukakusikiliza.
Punguza miemko.
Subiri na
Punguza.
Sawa waandishi, mashabiki wa Yanga hawana elimu, hawana CAF Pro.
Umeona? Wewe una elimu gani Mandala?
CAF Pro, CAF Pro hawana.
Una elimu gani wewe?
Genius education.
wewe unamkimbia.
Mwenye elimu wewe.
Elimu hana.
Ananikimbia. Ananikimbia jamani.
Mmoja mwenyewe elimu hana.
Leta tukujibu basi.
Hajasoma.
Kwa alete maiki.
Hajasoma.
Wewe ukikimbia mimi simoji tena.
Mwache, hana faida.
Utakimbia.
Hana faida.
Anakimbia.